Sehemu ya saba inaendelea. Hapa wanaposema kwamba amelaaniwa kila mtu asiyedumu katika yote yaliyoandikwa katika kitabu cha Torati. Wasabato, ukisoma Torati yote, unaposoma Torati, wewe Mkristo yoyote ulio duniani mahali popote, unaposoma ile Torati yote, unayatimiza yote yaliyoandikwa kwenye hicho kitabu? Kama hujayatimiza na huyatendi, Torati ya Musa imevunjwa, haifanyi kazi na umelaaniwa kwa kutoyatimiza. Mkristo yoyote kama unaisoma Torati, na wachungaji wengi sana hadi wakina Mwakasege, wakina Mwamposa, wakina wengi tu wanasoma Agano la Kale, na hapa imesema kama umesoma hujayatimiza umelaaniwa. Jamani, msiamini kila nguvu kwamba inatoka mbinguni ni Roho Mtakatifu. Shetani mwenyewe anatoa nguvu kwa watu wake wanaomwamini. Shetani mwenyewe anafanya miujiza. Usidanganyike na wachungaji. Hakuna Mungu hawezi kumtuma mtu mwingine ambao kazi Yesu ameshindwa. Yesu ameshamaliza kazi, tumebaki kwenye kumngojea Yesu Kristo aje na mambo aliyotabiri kwamba vita vitatokea, ufalme utapigana na ufalme huu, kutakuwa na matetemeko, Israeli itashambuliwa, Irani itapigwa, Syria itapigwa, Gaza itapigwa, Lebanon itapigwa. Hayo ndo tunayosubiria yaliyoandikwa yatimie. Haya mengine yote ni uongo wa shetani kutudanganya tu na kumwacha Yesu Kristo. Hakuna imani ya kweli isipokuwa njia moja tu, Yesu Kristo. Hizi zingine, yaani hizi zingine, hizi mingine mingine hivi vyote sijui, yani dini zote ni uongo mtupu, hakuna kitu chochote. Kwa sababu ni faida za watu, wanajenga mahoteli, malamada, mashule, mahospitali, ni biashara za watu na hakuna ukweli wowote, ni wazinzi balaa hao wachungaji. Yaani wachungaji wote, muumini yoyote, yani wachungaji wote, sijui mapadri wote, sijui masista, sijui nini, sijui maaskofu, wanalala na waumini, ni vitu vinafanyika vya ovyo sana. Na nyewe waumini mnaofanya mambo ya uzinzi na wao wachungaji wenu na hao waumini wenu, na huku najua na mke na huku najua na mtu wake, mnaenda mbingu ipi? Mbingu ipi mnaenda nyewe wafanya wenyewe watumishi mnaofanya vitu hivyo? Ni uchafu, kwa sababu Biblia katika Waefeso nasema waasherati na wazinzi hawataurithi ufalme wa Mungu, msidanganyike. Waefeso 5:3 inakwambia kabisa pale, uasherati usitajwe kwenu kamwe. Leo wanafanya vitu vingi. Marafiki zangu sana, wengi sana watumishi, wengi sana, wengi sana, wengi sana, wengi sana wanafanya hivyo vitu, wanatembea na waumini wao, na ndio maana hawataki kunisikiliza, wamekimbia na wananiogopa, kwa sababu pale ninapowakemea kwamba acha na utumishi acha, wanaambia wewe, mimi na wewe sio rafiki tena. Biblia inasema kabisa hapa, hebu niangalie kabisa hii andiko afu tuendelee na hii somo la Wasabato. Hii Waefeso 5:3 inasema, lakini uasherati usitajwe kwenu kamwe, lakini uasherati usitajwe kwenu kamwe, wala uchafu wowote wa kutamani kama wasalivyo watakatifu, wala aibu, wala maneno ya upuuzi, wala ubishi, hayo hayapendezi, bali afadhali kushukuru. Maana neno hili mnalijua hakika ya kuwa hakuna mwasherati wala mchafu wowote mwenye tamaa ndiye mwabudu sanamu aliye na urithi katika ufalme wa Mungu na Kristo. Watu hao hamna kule mbinguni, wala watu urithi uzima milele. Hebu niambie sasa, hii ni aibu. Watumishi wanashupaza mashingo yao kama mimi wao wakina Mwita Warioba hao Sabato wanaambia wewe unashupaza shingo yako kupotosha kwamba Sabato haitakiwi. Sasa Mkristo nafikiria anaenda kuhubiri sheria tena? Jamani, nyie wa Sabato, wewe kina Mwita, nyie wakina Mwita, nyie Mkristo gani anaenda kuhubiri Sabato kwamba watu waishike Sabato? Sasa samerudi kushirikiana na Mafarisayo, mna utofauti gani? Hebu tuangalie hapa. Nyie wa Sabato sasa, nyie wa Sabato, maana mnasema Yesu alikuwa ni Msabato, wanafunzi wake walikuwa ni Wasabato. Tuangalie leo Mkristo yote anayemwamini Yesu akashupaza shingo yake na yeye awe mnafiki kama Wasabato, akahubiri watu washike Sabato. Hebu tuangalie wanafiki na wakina nani? Maana ninaposema wanafiki wanasema mimi natukana. Ninaposema wanafiki wanasema mimi natukana. Tuangalie hapa katika Luka 13. Luka 13 mstari wa 10 inaanza inasema, siku ya Sabato alikuwa akifundisha katika sinagogi. Siku ya Sabato, siku ya Sabato sio kanisa la Sabato. Sabato yoyote inafundishwa kwenye jengo linaloitwa sinagogi.
Haijawahi kutokea kama Wasabato. Mimi nimesemaga hawa Wasabato ni wakina nani? Hawa Wasabato ni wakina nani? Sabato yoyote haifundishwi kwenye kanisa la Wasabato. Mafundisho ya Sabato hayafundishwi kanisa la Wasabato. Sabato yoyote inafundishwa kwenye dini yao na madhabahu yao inaitwa sinagogi. Madhabahu ya sinagogi, maana madhabahu ya Sabato inaitwa sinagogi, haitwi kanisa. Na sio wachungaji wanaohubiri habari za Sabato. Wanaofundisha habari ya Sabato sio wachungaji, ni Mafarisayo, waandishi wa sheria. Tuangalie hapa. Siku ya Sabato alikuwa akifundisha katika sinagogi mojawapo. Na tazama, palikuwa na mwanamke aliyekuwa na pepo wa udhaifu muda wa miaka 18, naye amepindana, hawezi kujinyosha kabisa. Yesu alipomuona alimuita, akamwambia, "Mama, umefunguliwa katika udhaifu wako." Akaweka mikono yake juu yake, naye akanyooka mara, mara hiyo, akamtukuza Mungu. Basi mkuu wa sinagogi alikasirika kwa sababu Yesu alimponya mtu siku ya Sabato. Akajibu akawaambia mkutano, kuna siku sita za zifaazo kufanya kazi. Basi njooni mponywe katika siku hizo, wala si katika siku ya Sabato. Leo hawa wa Sabato leo tulionao hawa ambao mimi nawaita wapinga Kristo, imesema kuna siku sita za kufanya kazi, njooni mponywe katika siku hiyo, sio siku ya Sabato. Halafu hawa Sabato hawa bandia hawa ambao wanajifanya dini ya Kiyahudi wakati sio, ambao wako kwenye Ufunuo 2:7 mpaka 10, ambao wako kwenye Ufunuo 3:8 mpaka 10, hawa Wasabato wa huku kwetu ambao na hawa ni Biblia inasema ni watumishi wa shetani ambao sio Wayahudi wala sio dini ya Kiyahudi, wanalazimisha kwamba ni sio vizuri kufanya wema siku ya Sabato. Sasa mbona wanaoishika Torati wahusika wenyewe wanajua kwamba alichokifanya Yesu ni kosa, hakistahili kufanywa siku ya Sabato, lakini kuna Wasabato leo wanashupaza shingo, wanasema Yesu alikuwa ni Msabato. Kama sheria zinasema Yesu alifanya hayo siku ya Sabato na ilikuwa ni kinyume chake. Nyie Wasabato, hicho kitabu mnachokisoma ambacho kinawaruhusu kwamba muendelee kuishupaza shingo zenu na kuhubiri Sabato, mna tofauti gani na Ufarisayo? Nyie wa Sabato mnaoendelea kuhubiri Sabato ishikwe, mna utofauti gani na huyu? Maana Yesu kama alikuwa hivi anavunja, nyinyi mbona hamfanyi hivi? Unafiki tu jamani, huu ni unafiki mkubwa. Na ninaposema kwamba hawa jamaa sio Wakristo, wanakuwa wananiona mimi ni muongo, mimi haya hapa wanaposoma wao wanaelewaje? Haya, 15 inaendelea, inasema lakini Bwana akajibu akasema, enyi wanafiki, enyi wanafiki, kila mmoja wenu je, hamfungui ng'ombe wake au punda wake siku ya Sabato katika zizi, aende naye kumnywesha? Na huyu mwanamke aliye wa uzao wa Ibrahimu, ambaye shetani amemfunga miaka 18, hii haikupasa afunguliwe kifungo hiki siku ya Sabato? Sasa hapa kuna siri nyingine. Eti nyewe wa Sabato mnashupaza shingo zenu sana kuihubiri Sabato ifanye kazi. Si hivi siku ya Sabato nyewe wenye kuku hamwafunguli kuku wenu wale? Hamwafungua ng'ombe wenu, hamwapi maji ya kunywa? Siku ya Sabato hamwapi majani mnapoenda kwenye mambo yenu ya ibada, au na wenyewe siku hiyo hawali kabisa? Maana Sabato inaanza kwa mjibu wenu kwa Tanzania. Sabato inaanza kuingia Ijumaa jioni mpaka Jumapili asubuhi, au tuseme mpaka jioni. Huo ng'ombe wako anakula nini? Anafunga na yeye? Kuku wako anafunga? Tuacheni unafiki. Sabato imeshavunjwa kuanzia zamani. Kinachofanya Sabato katika amri kumi, muda nao unaenda, tuangalie sehemu ya 8.